Naitwa Eva, mkazi wa hii mtaa, lakini pale Tasia kidogo, si ni hivyo? Okay, so mi chenye ningependa kuongelea ni kuhusu kanisa na unga. Hapa nikiongelea kuhusu kanisa, kanisa ndio imetufail kabisa kabisa, wachungaji, washiriki wote wametufail. Nikikumbuka ile wakati walikuwa wanatangaza uchaguzi wa urais,
Wewe. Wayo.
mwenye alikuwa pale mwenye angekataza kuhusu hiyo urais wa uongo alikuwa Ole Sapit. Ole Sapit yeye ndiye alianza na hiyo mambo ya mapasta. So kuanzia hapo tunaona mapasta wamefail kabisa. MAKENZI hii yake ni video shooting. Cause ya MAKENZI ilianza nyuma na DCI walikuwa mapolisi, walikuwa wanasiasa, walikuwa ya MAKENZI ni kama tu ya RUTO ile yenye walichoma watu kanisani. Utajuaje hiyo ndio imefufuka kwa watu saizi? Haya, tuko na mmoja hii pasta tu au mambo ya church tu, mambo ya mapasta. Juzi tumeona mapasta wakikusanyika 40 churches in Malava that they are praying, but ukiangalia chenye walikuwa wanaomba 429 was Raila's name. Mungu alitajwa hapo karibu mara tano. After hapo tukaanza kuona Mukumu girls wanakufa kiholela, hata madaktari hawajui ni nini inaendelea. Vitu zinafanyikana Kenya kwa sababu ya mapasta. Unapata pasta wanachukua hongo kwa hao mapolitician.
Yes.
RUTO amechezea mapasta au mapasta wote, mi nasema mapasta wote. So mi chenye ningependa kusema, chenye naendelea kusema, kanisa Kenya haiko, ni uongo tu kabisa. Juzi nasikia wengine wanasema ati Raila akienda maandamano hiyo ni makosa. Ni makosa gani? Raila alienda maandamano, amewapigania haki yao, hiyo haikuwa makosa. Madaktari saizi wanaenda maandamano, hiyo sio makosa, wanaona tu ya Raila, na maandamano ya Raila ni ya faida, si ati ya kuumizana. Nani huwa analeta mapolisi kuumiza watu? Si ni wakina RUTO? Saizi tunataka kwenda maandamano, utaona nani atachokoza wengine kama si hao maskari. Kitu kingine che ningeongelea.